Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Ni Alhamisi nzuri kabisa, hali ya hewa bwana iko vizuri kabisa, inaruhusu kufanya chochote kile ambacho unajisikia. Kikubwa tu usivunje sheria za nchi, kwa sababu hali ya hewa si jua kali wala si baridi kali kabisa, ipo katikati. Nimerejea tena hapa, kama unakumbuka tulikuletea story ya Ruby na Kusah. Ruby bwana, mwimbaji mmoja miongoni mwa waimbaji ambao wanafanya mziki mzuri kutoka hapa nchini Tanzania, na mzazi mwenzake Kusah pia ni mwimbaji kama ambavyo unafahamu, lakini pia ni mwandishi. Ameandika ngoma za Ruby ambazo kama ni Ntade, Alele, Dakika Moja na zile ngoma zingine za Ruby ambazo walifanya pamoja kama Dondosha pamoja na Kelele. Lakini pia amewaandikia baadhi ya wasanii wengine ngoma, akiwepo Ben Pol ngoma yake ya Wapo, pamoja na Hamisa Mobetto ngoma yake ya Sawa, zote ameziandika Kusah. Sasa wawili hawa mbali tu nakuwa na chemistry ya kufanya kazi vizuri, wawili hawa ni wazazi, walijaliwa kupata mtoto wa kike ambaye anaitwa Alia. Ni kabinti kadogo tu tuseme, katoto kadogo mno, hata mwaka bado hakajafikisha. Sasa kilichotokea kati yao ilisemekana ni kwamba Ruby amemsaliti mpenzi wake kwa kudate na Jux, na baada ya mpenzi wake kugundua ni kweli Ruby amedate na Jux, akaamua kujiweka kando, akaamua kumwacha Ruby na akaanza kuanzisha maisha yake mengine. Na stori zilizopo ni kwamba Ruby na Jux wapo katika mahaba mazito, na kama ambavyo unafahamu kuna ngoma ametoa pamoja inaitwa Wambela, ni miongoni mwa ngoma ambazo zipo katika album ya Jux ile ya In Love, na ni ngoma ya 4 katika ngoma zake zile ambazo zimo katika albamu ile. Na hata jana Ruby alijirekodi video akicheza wimbo wa Jux, watu wakasema kwamba mahaba nining'inize mimi, mahaba nigaragaze nipeleke peponi, mpaka umeamua kutudhihirishia. Lakini hiyo sio story. Story kubwa ni kwamba baada ya Kusah kueleza kwamba Ruby anatoka na Jux, ameamua kuondoka nyumbani kwa Ruby, ameamua kumwacha, vitu kama hivyo. Sasa Ruby naye amekuja kutoa upande wake. Kusah alizungumza vile kuweza kusema kwamba ameamua kuachana na Ruby kwa sababu Ruby amedate na Jux, lakini Ruby pia amekuja kuzungumza upande wa Kusah. Sasa huu upande wa Kusah ndio umekuwa mzito kweli kweli. Kuna mambo humu ndani yametajwa, mambo ni mazito hatari, mpaka ukifikiria unasema kwamba imekuwaje? Yani jamani, kumbe watu ndoa zina mambo humo ndani, katika majumba kuna makubwa. Ila msiwe mnaogopesha watu ambao hawajaingia katika maisha ya kuishi wawili kama mke na mume, msiwatishe bwana. Wacha nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Unajua wasanii tofauti tofauti wamekuwa pale ambapo wakipata mitihani, let's say mitihani ya ndoa, mmoja wao akaitoa nje kwa waandishi wa habari au akaitoa kwa watu wa namna gani, yule mwingine anahisi ni bora zaidi naye akaenda kusema ya mwenzie. Ingawa watu wengine wanasema wakati mwingine ni bora ukakaa kimya ikajulikana vile, lakini mkatunziana siri, kwa sababu ipo siku mtakuja kurudiana na mtabakia na aibu. Sasa watu wanasema ni bora Ruby angekaa kimya asingesema haya Kusah, au ingekuwaje? Wacha nikupe kile ambacho kimetokea kwa upande wa Ruby, kile alichoeleza. Ruby alikuwa akizungumza na The Originalist, sababu East ndo amekuja kutuandikia kile kilichopo. Akasema hivi, ngoja nieleze story ya Ruby kidogo tu. Huyu binti alikutana na Kusah studio. Kusah ni wale vijana wanaoshinda nje ya studio wakisubiri kutoboa, hawafanyi kazi wala nini. Sasa Ruby akaanza mpenda huyo kijana. Siku moja jamaa alikuta DM ya Ruby akitongozwa na mbaba. Si unajua wasanii njaa. Ruby akajibu SMS ya huyo mbaba. Guess what happened? Kusah alibeba kiti na kumpiga Ruby hadi mkono kuvunjika. Baada ya kipigo, kijamasi hakina kazi wala pakuishi, kikamwomba msamaha. Kwa hiyo kama ambavyo unafahamu, Kusah alikuwa anaishi kwa Ruby. Hiyo ni kweli inafahamika, Kusah alikuwa anaishi kwa Ruby. Kwa hiyo wanasema baada ya Kusah kumpiga Ruby, akaona hana pa kuelekea, afanyeje? Akajishusha, akamwambia baby, usijua zile, naomba unisamee baby wangu, vitu kama hivyo. Kama ambavyo unajua watu ambao wanabembelezana. Kwa hiyo akaendelea kuandika akasema kwamba Ruby akamsamehe kwa shingo upande. Kijamaa kaona huyu dawa yake ni kumpeleka Tanga kwa wazazi. Kama ambavyo unafahamu, Kusah ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo Kusah akaona tunafanyaje sasa? Na sikufichi, kama ni mwanaume unafuatilia vizuri YouTube channel yetu na uko katika mahusiano na mtu, ukitaka umteke vizuri mwanamke, mwambie nakupeleka kwa wazazi. Yaani sisi wanawake tunapendwa sana kutambulishwa ukweni. Yaani tunapenda, aisee, tunapenda sana. Na naonaga mara nyingi sababu kubwa ambayo inafanya mwanamke ana feel kwamba nimepelekwa ukweni, anaona kwamba yeye ndiye amejulikana nyumbani. Sasa mnaweza mkawa watatu wanne, lakini je, aliyetambulishwa ukweni ni nani? Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo unakuta mtoto wa kike huwa anatamani sana kupeleka ukweni na anajiaminisha, lakini huwezi kujua kuna familia zingine leo anatambulishwa huyu, kesho anatambulishwa huyu, kesho kutwa anatambulishwa huyu, na mama mkwe anakuwa anajua haimu affect popote. Akipiga simu kama huyu anamtumia laki, huyu anamtumia 50,000 na vitu kama hivyo vinatokea na inakuwa kawaida sana. Kwa muda mwingine wale ambao tunapenda kutambulishwa ukweni tusidanganyike, kutambulishwa ukweni sio kuolewa. Ruby kusikia anapelekwa ukweni, uwi mapenzi yakarudi kama yote kwa Kusah. Kufika ukweni kwa wazazi wa Kusah, wanaamini uchawi, si wakamleta mganga. Mganga akamwambia Ruby ati Nandy ndo anaiba nyota yako. Ruby akauliza, anaiba kivipi? Sina ukaribu naye, hata nguo au viatu vyangu hajawahi shika, yani hatujawahi hata kusogeleana.
Wakamconvince Ruby hadi akaamini. Ina maana kwamba wazazi wa Kusa baada ya Ruby na Kusa kufika kule Tanga, wao wanaamini katika imani za kishirikina kwa mujibu wa The Originalist. Wakabidi wamlete mtaalamu, mganga wa jadi. Alivyoletwa mtaalamu kama kupiga ramli pale, kufanya kitu kama gani, akamwambia unajua wewe Ruby umeshuka shuka kimziki na sasa hivi Nandy amekuwa hot kweli kweli, Nandy amechukua nyota yako. Sasa Ruby na Nandy hawajawahi kuwa na ukaribu kiasi hicho. Kwa hiyo ambacho kilifanyika, akamwambia mimi siwezi kukubali kama Nandy ameiba nyota yangu, hajawahi kushika viatu vyangu, hajawahi kushika nguo yangu, anaibaje nyota yangu? Akamwambia hapana. Kwa hiyo wazazi unajua wako tena, wakamconvince, hatimaye Ruby akawa amewaelewa. Akasema kwamba mwenyewe alivyorudi da mapenzi kama yote kwa Kusa, akaanza kumtukana Nandy huku watu hatujui sababu ni nini. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani Ruby na Nandy walikuwa hata ile yani kusemeana vizuri ilikuwa ngumu sana. Nakumbuka hata kuna interview moja Ruby alifanya akiwa na Lil Ommy, akasema kwamba Nandy alipelekwa pale na Ruge pale King Empire ili kuweza kumshusha Nandy. Alienda pale ili Ruby aweze kuwa chini. Kipindi hicho Ruby ametoa Niwazi na The Mafik, wote walikuwa chini ya King Empire. Kwa hiyo anasema kwamba hata Nandy alikuwa akikosea, Nandy hawezi kusemeshwa, lakini yeye akosea tu kitu kidogo, unaona anafokea, anafanya nini. Na aliyempeleka Nandy pale King Empire alikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba. Kwa kama unakumbuka kipindi kile Ruby aliongea maneno mengi sana kuhusu Nandy, na hata Nandy alipofanya interview tena na Omi akasema yeye ana ugomvi na Ruby, hawezi kumzungumzia vibaya, ila anatamani siku moja wakutane sehemu hivi amwambie Ruby ni kitu gani ambacho alimkosea ili aweze kumuomba msamaha kama kuna sehemu alimkosea. Na akaendelea kuandika kwamba baada ya kuanza kumtukana Nandy bila sababu, akaamua kumpelekea shoga yake mastori ya umbea, akayapeleka mastori ya uchawi wa shoga yake kubwa la wachawi Misa. Kwa hiyo Ruby akatoka akaenda kumwambia Hamisa, Hamisa shoga yangu, najua mimi anayeniroga ni Nandy, na ndio maana nyota yangu unaona imeshuka. Nandy amechukua nyota yangu. Uliambiwa wapi? Niliambiwa Tanga. Kwa nani? Kwa na kina Kusa. Basi wakaanza kuzunguka kwa waganga kusafisha nyota. Wanasemaga Misa na waganga, waganga na yeye. Kwa hiyo kama ambavyo nakumbuka hata kuna voice note za Misa zilivujaga akizungumza na mtaalamu. Kwa hiyo Misa akamwambia kwamba hiyo kazi ndogo, twende, mimi najua mtaalamu alipo. Kule sijui Vingunguti ndani ndani huko kuna waganga hatari. Kama nilikuwepo, kuna waganga hatari. Utapikwa dawa wewe, unapikwa nyungu mawe matatu. Ukimaliza lile joto la mawe likiisha, wewe Ruby ni mpya, hata Nandy ya kugusi. Unaambiwa basi wakajibeba mtu na shoga yake, wakaanza kuzunguka kwa waganga. Mwisho siku Ruby akaenda kuosha nyota yake kwa mujibu wa story ambazo tumepatiwa. Sasa akaendelea kuandika kwamba baada ya ushoga wao kuendelea, Ruby akabeba mimba, huku anavumilia vipigo tu. Kusa akikosea kidogo, Kusa anampiga. Akajifungua salama. Kumbuka vidili vidogo anavyopata analisha familia tatu, wazazi wa Ruby, wazazi wa Kusa, na anamlisha Kusa mwenyewe. It means kwamba Ruby anatuma pesa ya matumizi nyumbani kwao, anatuma kwa kina Kusa, anamlisha na Kusa pale nyumbani wakiwa pamoja na Kusa. Nakumbuka kwamba Kusa muda huo yeye hajapata ngoma za kumuingizia pesa kiasi hicho, kwa mujibu wa watu wanasema kwamba alikuwa hana kazi. Mambo yameenda, sababu ya safari za kazi, mama yake Kusa akaomba apelekewe mjukuu kule Tanga aweze kuishi naye, kwa sababu Ruby mara ana show hapa, mara ana show hapa. Kwa hiyo bibi yake Ali akasema, bwana, hebu nileteni mjukuu wangu mimi niweze kumlea. So Ruby akampeleka mjukuu kweni, akabaki na Kusa kwa nyumba. Mambo yakawa tight, pesa hakuna, Kusa hataki kufanya kazi, madai yake yeye ni star. Wakaenda kwa mganga kuangalia nyota. This time akaambiwa shoga yake Misa ndiye anayemroga. Alimpa gauni jekundu lenye dawa ili Misa atoboe kimuziki. Kama unakumbuka, Ruby aliperform show moja kabla hajajifungua, ilikuwa kubwa sana, na nyingine ikaja baada ya kujifungua. Nakumbuka kabla ya kujifungua aliperform show ya utoaji wa tuzo za sinema zetu kama unakumbuka. Na katika utoaji wa tuzo za sinema zetu Ruby alivaa gauni fulani hivi chekundu hadi tumbo likawa linaonekana, na kuambia watu wanamwekea diela huko kwenye maziwa, kama unakumbuka hiyo kitu ilitokea. Na alifanya show kubwa sana Azam, nakwambia hadi kina Makonda wakawa wakimwangalia pale wanampigia makofi. Ilikuwa ni show moja tamu sana ambayo Ruby aliweza kuperform. Na baada ya kujifungua pia ana hata miezi hata mingapi akapewa tena show nyingine na nani na Jokate Mwegelo, ilikuwa ni Tokomeza Zero Kisarawe. Akaenda tena penye alikuwa amevaa sketi fulani hivi ndefu nyeusi na crop top nyeusi, lakini kwenye utoaji wa tuzo za Azam Ruby alivaa gauni jekundu na lile gauni lilitengenezwa kutoka Mobeto Stylish. Nakumbuka hata alishare akasema thank you Misa, gauni fulani kali nzuri. Na that time walikuwa bado wana bondi na Misa, sio kama sasa hivi ambavyo hadi aliwahi kutamka akasema Misa hajui kuimba, sio lazima wote waimbe. Kwa hiyo anachoelezea anasema kwamba baada ya Misa kumpa lile gauni, mwisho siku ndio ikaonekana kwamba Misa amemroga, Misa amechukua na nyota yake ili Misa aweze kuwa star. Mambo ni mengi, lakini sasa akaendelea kuandika kwamba kutoka kwa mganga na hasira kwa Misa, sio Nandy tena aliyemroga, mapenzi kwa Kusa yakaongezeka huku Misa ni adui. Sasa to make the story short, juzi kapigwa kama mbwa, TV na kila kitu ndani vimevunjwa, damu kila sehemu. Yaani Ruby alikuwa amelala, jamaa akaingia kwa simu yake akakuta chati za Ruby na Jux, akamwamsha na ngumi ya shingo. Akiwa bado usingizini anashangaa what went wrong, teke la tumbo Akamsukuma akaumia. Kama movie ya Van Damme, kiukweli amepewa kipigo kitakatifu. Ruby si ndo akadundwa hadi na huruma. Ruby alidundwa hadi kukimbia bila viatu kwa shoga yake. Yaani mwili umejaa makovu kila sehemu, kwenye shingo makovu, mikononi makovu, mapajani ndo usiseme, kampiga atamaniki chapa chapa. Shida inakuja moja tu, Ruby inabidi amsamehe Kusa kozi mtoto bado yupo Tanga. Akileta ujuaji atapata mtoto kwa kutumia mahakama. Kama ambavyo unakumbuka mama yake Kusa alisema yule mtoto apelekwe Tanga. Kwa hiyo mtoto siku hizi anaishi Tanga. Kwa hiyo wanasema kwamba Ruby apunguze mdomo, akileta ujuaji hata yule mtoto hatompata. Kwa hiyo inabidi tu awe mpole, amsamehe Kusa, amchukue mtoto wake, alafu baada ya kumchukua mtoto wake katika himaya yake, labda ndo aje afanye uchizi uchizi baadaye. Maisha ya wasanii jamani ni kama movie, ila kwa hii issue mimi nasimama na Ruby kwa sababu Ruby ameonewa sana. Akawa ameandika vile The Originalist, watu wakaanza kucomment pale, kila mtu akanampa Ruby pole. Wengine wanasema unajua hata vile Kusa alikuwa ni mwanaume fulani mzuri mzuri kibenteni, ni ngumu sana kufanya kazi kwa sababu anajua anapendwa, vibenteni wengi ndio wako hivyo. So kila mtu amekuwa akitoa opinion zake. Sijajua kwa upande wako unaionaje? Ni story ambayo tumeelezewa na The Originalist na kusema kwamba kumbe chanzo cha yote haya kutokea kwa Kusa, chanzo kilianzia kwa Kusa kuweza kumpeleka Ruby kwao Tanga. Alivyompeleka akamwambia kwamba Nandy anamroga. Na kumbuka kipindi Nandy anafanya ile Nandy Festival Tanga, alivyoendaga na wanawake tupu, siku yuko Tanga aliandika katika Insta story yake kwamba unajifanya unaenda kwa mchungaji Mwamposa kusali, kumbe ni mchawi mkubwa. Unasema mimi nakuroga, umejuaje kama mimi ni mchawi? Akasema kwamba Mwamposa, ongeza maombi baba, nikirudi nitakuletea na swadaka. Nandy akawa ameandika vile, watu wakajiuliza Nandy anampiga dongo nani? Nani anayesema Nandy mchawi? Stories kawa nyingi sana. Kumbe mwisho siku Nandy moja kwa moja alikuwa anamtumia Ruby lile dongo, na kipindi hicho ndo Biflow ilikuwa limepamba moto. Kwa hiyo ndo kipindi hicho Ruby alikuwa ametoka kule Tanga baada ya kuambiwa kwamba Nandy anamroga. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yamesemekana, lakini kubwa zaidi kumbe hata chanzo cha Ruby kukosana na Hamisa ni gauni jekundu ambalo Ruby alilivaa katika utoaji wa tuzo za Azam, akaenda kuperform pale. Inasemekana Hamisa aliliwekea dawa ili Ruby aweze kushuka na nyota ya Ruby ihamie kwa Hamisa. Haya mambo ni mengi, muda hautoshi ndugu zangu. Mimi sijui, hebu tupe comment yako katika hili. Wewe unalionaje na unalipi la kusema? Du, mambo ni mengi. Mimi naitwa Fatma, kwa heri.